We kipepeo eti eh?
Ndiyo.
Sawa. Mshenzi wewe.
Kaka, kaka, naomba unisaidie kakaangu, nateseka sana huku nilipo. Najua kabisa uwezo wa kunisaidia unao. Kwa nini lakini unaniacha mdogo wako niteseke? Kaka, mimi na wewe hatujashare mzazi mmoja, tumeshare baba pamoja na mama. Namaanisha kuwa damu ambayo inatembea kwako ndio hiyo hiyo inayotembea kwangu. Najua kweli nimefanya makosa na nakosea sana, lakini tilipu hii nakuahidi kabisa kujifunza. Naomba nisaidie kakaangu, naomba unisaidie, nateseka sana. Hawa watu hawana huruma hata kidogo, wananitesa. Najua kabisa una uwezo wa kunisaidia kakaangu, nisaidie.
Kisale mume wangu, jana nilikuomba hela lakini naona kimya mpaka muda huu, au ndo dharau zimeshaanza?
Unajua wewe kitu ambacho ulikosea, umefanya maombi ambayo maelezo yake hayajitoshelezi, kwa sababu umetuma maombi bila kuweka unataka kitu gani, kiasi gani, kwa ajili ya kufanyia nini. Sasa mimi ningeota niote kwamba huyu mwanamke anataka hela kwa ajili ya kufanyia kitu fulani, eh? Ungeweka bayana hela unataka ya kazi gani, na mimi nijue kama kuna uhakika basi mimi nikupe, kama uhakika hamna nikwambie hamna, kuliko hivyo ulivyofanya.
Nashindwa kukuelewa. Wewe unataka niweke bayana kitu gani? Na wakati nimeshakwambia naomba hela. Kwa hiyo nikikomba hela matumizi nianze kukwambia sijui hivi na hivi na hivi nini? Naomba hela ndio nikasuke. Hebu ona nywele zangu zilivyokuwa. Yaani kama vile chizi. Na mimi nataka nisuke nipendeze, nionekane hapa mtaani na mimi mtu. Au ndo unataka hadi upigiwe kelele ndio ujue kama mtu hapa kaomba?
Nisikilize wewe mwanamke. Waswahili wanasema kwamba mwanamke ni pambo ndani ya nyumba, lakini wewe mwanamke wangu, badala ya kuwa pambo umekuwa sanamu ya kutisha. Yaani kila anayekuangalia lazima aogope, badala akuangalie mtu afu aburudike. Nisikilize, mimi na wewe tumefikia hatua ambayo sasa hajulikani mwanaume ni nani, mwanamke ni nani. Inafikia hatua yani nawaza mambo mengi sana kuhusiana na wewe. Wewe mwanamke unaniudhi sana. Mwanamke hujui kuongea na mwanaume wako. Yaani badala ujishushe kwa mwanamume, wewe ndo unapanda juu. Nisikilize, inabidi ubadilishe tabia yako.
Lakini tunakoelekea kwa tabia hizi ulizo nazo, unaenda kuingia sehemu mbaya sana. Nafikiri umenielewa ninachomaanisha.
Oh. Naona tayari umeshaanza kunihubiria. Mimi hapo unavyoniona, sitaki kuhubiriwa chochote na sitaki kukuelewa chochote. Mimi ninachohitaji ni pesa niende kwenda kusuka. Kwa sababu cha kwanza umeuza duka. Sijajua pesa zote umepeleka wapi. Mimi leo nimekuomba pesa ndogo tu hii.
Kimya huko! Kimya! Hivi mwanamke, unajisikia unachokizungumza? Au unaongea tu ili mradi? Yaani leo hii wewe kunipangia mimi cha kufanya? Kati yako wewe na mimi ni nani mwanaume humu ndani? Nakuuliza wewe, nani mwanaume humu ndani? Unakoelekea wewe mwanamke, mimi nitakuja nikufanye kitu kibaya. Halafu mwisho wa siku nitaingia matatizoni. Sio kwamba nashindwa kukupiga. Sio kwamba nashindwa kukufanya chochote kile. Mimi ninaweza, lakini nakuachia kwa sababu wewe ni mwanamke. Ila ukiendelea na upumbavu wako huo, mimi nitakuja nikufanye kitu kibaya. Huwezi kunipandishia sauti mimi. Wewe unanipandishia sauti wakati nimekuona kukuweka ndani. Naona sasa hali ya hewa humu ndani imekuwa mbaya. Hali ya hewa imebadilika. Muda sio mrefu utaniponza. Acha nikuache ujimwaye kwenye kitanda chako.
Mwadawa, nadhani bado hujafahamu wala kujua somo langu linazungumzia nini, lakini kwa kuwa unanichokoza na kuendelea kunifuatafuata, basi nitakufundisha na kukuelekeza vizuri. Lakini pia nikukumbushe, hiki unachonifanyia ni sawasawa unanitukana matusi ya nguoni, na mimi siwezi kukubali.
Sele. Sele. Ahirisha hiyo safari yako mara moja na uje nyumbani kwangu. Kuna kazi nataka nikupatie. Na uwahi sasa hivi bila kuchelewa.
Mheshimiwa, nimefika hapa muda mrefu baada ya kuitikia wito wako. Lakini tangia nimefika huzungumzi chochote. Upo kimya tu. Au labda kuna jambo ambalo nimelifanya nimekukwaza, halafu umekasirika utake kuongea na mimi. Naomba uzungumze ili nijue umeniitia nini kuliko kukaa kimya, mheshimiwa.
Ni kweli nimekuita kwa sababu naona hii vita kwetu imekuwa ngumu. Maana nimefanya kila namna ya kumnasa Kisauti lakini imeshindikana. Na nimemtumia mpaka ndugu yake lakini Sasa basi, nakukabidhi huyu mtu. Simaanishi kuwa nakukabidhi uondoke naye, hapana. Nataka ufanye naye tendo la ndoa ili tupate damu halisi ya Kisauti.
Lakini mheshimiwa, kuhusu jambo la kujamiana mimi na huyo binti nishaongea tangia muda mrefu. Hilo jambo mimi nilishalikataa kwa sababu sio binadamu. Mimi bado sijaridhia. Kama kuna jingine naweza kufanya, lakini kuhusiana na hili inakuwa ngumu kwa sababu mheshimiwa, kibinadamu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mtu, maana yake umempenda. Sasa huwezi ukashiriki tendo la mtu ambao huna hisia naye. Kwa hiyo naomba tu nibadilishie jingine.
Sele, Sele, ukiniletea upumbavu, huyo mke wako ananengeneka huko nyumbani, nitamtia msukule tena. Na sio mke wako tu, hata wewe pia nitakurudisha kwenye msukule. Na hisi utakuwa umenielewa. Fanya kama ninavyotaka, na hii ni amri, sio ombi.
Wewe Sheubwabwa, ina maana njia yote hii uioni mpaka hadi umeamua kulipalamia eh? Alafu nyinyi ndio mnajifanya mashehe, mnaswali sana, swala tano, hamna lolote, ndio vibaka mlioshindikana. Mwangalie kwanza hata ule uso wake unaonesha kabisa wewe ni kibaka ulioshindikana. Acha kunitumbulia vimacho hiyo, mwangalie kwanza. Pisha njia kule.
We bibi, rangi yako na maneno yako ni tofauti, hivyo jifunze kuwa na kinywa kisafi, na kama hujui mtu wa kukufundisha, tafuta.
Haya ni macho yangu au nimesinzia naota? Hiki sikiti changu hiki. Atakuwa huyu mjinga Kisauti amenyang'anywa kiti na mtu mwingine, alafu anajifanya anakaza. Ngoja kwanza, ngoja nikishike, na kama kiti changu nitakijua.
Hivyo hivyo unavyowaza kwenye kichwa chako ndivyo jinsi ambavyo mimi nimedhamiria. Yaani wewe mwanamke, mimi nimeondoka hapa muda mfupi uliopita, tayari na wewe umeshaondoka. Yaani baada ya kuona nimetoa mguu na wewe ukaamua kwenda huko kuliko umeenda. Alafu cha kushangaza unarudi hapo unachechemea. Unaweza kuniambia umekuwa nini? Kwanza tuachane nayo. Nafikiri siku ile nimekuandikia talaka, halafu ukaichana. Ulifikiri kwamba labda nilikuwa nimelewa kama ulivyosema kwamba nilikuwa nimevuta bangi? Sasa nataka nikudhihirishie kwamba siku ile nilikuwa na akili zangu timamu. Sijavuta, sijanywa, wala nilikuwa sina tatizo lolote. Haya mabegi yanahusu safari yako. Nataka uondoke kwenye maisha yangu. Chukua mabegi yako, rudi ulikotoka. Kwa sababu sio ni faida yote ya kuishi na wewe. Yaani sasa hivi tumekuwa na matatizo mengi mimi na wewe. Inafikia hatua ambayo mimi nakosa amani kwenye maisha yangu. Sasa ili mambo yasiwe mengi, mabegi haya hapa. Chukua, ondoka.
Mume wangu, naomba unisamehe. Na pia kuhusu talaka, mimi nilijua uko na hasira tu, sikujua kama uko serious kiasi hicho. Na lengo la kutoka humu ndani, rafiki yangu alikuwa amenipigia simu, ndio ikabidi nitoke. Alisema kuwa na shida na mimi ya muhimu, ndio maana. Lakini nimefanya makosa mengi sana. Tafadhali mume wangu nisamehe. Sasa nikiondoka hapa mimi nitaenda kuishi wapi? Maisha yangu yatakuwaje? Hali yangu itakuwaje? Tafadhali usinifanyie hivyo.
Wewe mwanamke ni mpumbavu sana. Yaani rafiki yako amekuita, hata sekunde moja hujamaliza, tayari umeshaenda. Lakini mimi nikikwambia ufanye jambo lolote, tunavutana, yanapita masaa hata siku. Kwa hiyo unamaanisha kwamba rafiki zako ni wa muhimu kuliko mimi mume wako, ambaye najua unavaa nini, unakula nini na unaishi vipi. Wewe huna heshima, huna nidhamu. Sasa wewe mwanamke, kinachokufaa kwenye maisha haya ni talaka tu. Kwa sababu kama inafikia hatua mimi mume wako naongea jambo hunisikilizi, lakini unawasikiliza marafiki zako, unachomaanisha ni nini? Kwamba mimi sina faida yoyote kwenye maisha yako. Ne? Ndio unavyomaanisha. Nisikize kitu kimoja. Wewe mwenyewe unafahamu umetoka wapi. Unafahamu maisha yako. Sasa kama unafahamu maisha yako, ni kwa nini usijiheshimu? Umeshindwa kuniheshimu mimi, unashindwa kujiheshimu wewe. Inatakiwa ujiheshimu ili mimi niendelee kukusitiri. Lakini kwa tabia zako hizi ambazo unaenda nazo, kiukweli mimi nafikia hatua nashindwa kama binadamu. Anyway, tufanye kwamba nimekusamehe. Chukua mabegi yako rudi ndani. Lakini mimi kuna sehemu naenda. Nikirudi tunaandikiana mkataba. Inabidi tuweke masharti. Mpaka wako ujulikane na mimi wa kwangu ujulikane. Sio uingie kwenye mipaka yangu au mimi niingie kwenye mipaka yako. Inabidi tuishi kwa masharti humu ndani. La sivyo hamna sehemu yoyote ambayo tutaenda. Sasa mimi naenda. Nikirudi baadaye nafikiri umenielewa.
Cha usiku. Cha usiku. Wacha usiku mwanangu, njoo nisaidie kunyanyuka.
Mwadawa, umepigaje pigaje hapo? Rudia tena, maana sijakuona vizuri.